الله والرسول والصحابة يا عبد الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu katika aqida kwenye al-manzumatu al-lamia al-mansubatu li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Na tulishia katika beti ya tatu katika darasa iliyopita katika kauli ya An-Nadhim rahimahullah, hubbu as-sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatu al-qurba biha atawassalu. Hubbu as-sahabati kullihim li madhhabun, kuwapenda masahaba wote hayo ndiyo madhhabu yangu, au mapenzi ya masahaba wote au kuwapenda masahaba wote, li madhhabun, hayo ndiyo madhhabu yangu. Wa hubbu sahaba aqidatun min aqaid ahli sunna wal jamaa, kuwapenda masahaba ni itikadi miongoni mwa itikadi za ahli sunna wal jamaa. La yasihu imanu 'abdin wala yaktamilu illa biha, haisihi imani ya mja wala haikamiliki isipokuwa kupitia jambo hilo la kuwapenda masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Allah ta'ala yuhibbuhum, Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam kadhalika yuhibbuhum, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kadhalika pia anawapenda masahaba zake. Wa ridha Allah ta'ala anhum, na ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo kwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Wa man radiya Allahu faqad ahabba, na yule ambaye Allah amemridhia basi bila shaka mtu huyo Allah anampenda. Huyo fawajaba ala almuslim an yuhibba man yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, ni wajibu juu ya Muislamu kumpenda yule ambaye Allah na mtume wake wanampenda. Ni wajibu juu ya Muislamu kumpenda yule ambaye Allah na mtume wake wanampenda. Wa min al-adilla ala fadail as-sahaba, na miongoni mwa adilla zenye kujulisha juu ya ubora wa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam zimekuja adilla fil Qur'an al-Karim, katika Qur'an tukufu. Min dhalika qawluhu ta'ala, miongoni mwa adilla hizo ni kauli yake Allah tabaraka wa ta'ala aliposema, was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا Dhalika al-fawz al-azim. Aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nambari 100 sura At-Tauba, anasema was-sabiquna al-awwalun, na wale wa mwanzo waliotangulia, min al-muhajirin wal-ansar, miongoni mwa muhajirina na ansar, walladhina ittaba'uuhum biihsani, na wale waliowafuata wao kwa wema, radiyallahu anhum, Allah amewaridhia watu hao, waradu anhu, na wao wamemridhia Allah subhanahu. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na akawaandalia kwa ajili yao pepo inayopita chini yake mito ya namna kwa namna, khalidina fiha abadan, basi watakuwa katika hiyo pepo milele. Dhalika alfawzu alazim, na huko ndio kufuzu kulikokuwa kukubwa. Wa min dhalika aidan qawluhu ta'ala, na miongoni mwa dalili hizo vile vile ni kauli yake Allah tabarak wa ta'ala aliposema Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddaa'un 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nambari 29 ya suratul Fath, anasema Muhammadun Rasulullah, Muhammadi ni mjumbe wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye, yani pamoja na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ashiddau 'ala al-kuffar, ni wakali juu ya makafiri, ruhamau bainahum, ni wenye huruma baina yao. Na bila shaka wale walio pamoja na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa ni masahaba zake. Kwa katika sifa zao Allah subhanahu wa ta'ala, katika sifa za masahaba Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja katika aya hii akasema, ashiddau 'ala al-kuffar, ni wakali dhidi ya makafiri, ruhamau bainahum, lakini ni wenye huruma baina yao. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Allah subhanahu wa ta'ala katika kutaja sifa za masahaba zake akasema tarahum, yani masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, katika kutaja sifa za masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tarahum ruk'an sujadan, utawaona wakirukuu na kusujudu, yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, wakitafuta fadla kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na radhi. Akasema simahu fi wujuhihim min athari sujud, alama yao katika nyuso zao utakuta athari ya kusujudu, kwa maana utakuta alamatu taa, wana alamatu taa katika nyuso zao. Dhalika mathaluhum fi tawrat, na hizo ndiyo sifa zao zilizotajwa katika Taurat. Wa mathaluhum fil Injil, na ndiyo sifa zao zilizotajwa katika Injili. Allah anazidi kupigia mfano katika kueleza sifa zao masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, akasema kazar'in akhraja shat'ahu, mfano wao ni kama mmea, akhraja shat'ahu, uliotoa yale machipuo yake. Akhraja shat'ahu, uliotoa yale machipuo yake. Faazarahu, yale machipuo yakautia nguvu ule mmea, yale machipuo yaliyotoka kutoka kwenye mbegu, faazarahu, yakautia nguvu ule mmea, fastaghlaba, ukanenepa ule mmea, fastawa ala suqih, ukastawi juu ya kigogo chake. Allah anasema yu'jibu az-zurra'a, basi huwa jambo hilo linawapendezesha wale wakulima. Yu'jibu az-zurra'a, huwapendezesha wakulima, yani ule mmea unapokuwa umestawi wakulima unawapendezesha. Na huo ni mfano Allah subhanahu wa ta'ala aliyoupiga kwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, namna ya zile sifa zao walizokuwa nazo, sifa zile zinapendeza kwa waumini. Sifa zile walizokuwa nazo masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam ambazo zimetajwa ndani ya Qur'an, kadhalika Allah amezitaja ndani ya Taurat na akazitaja ndani ya Injili, sifa zile zinapendeza kwa Waislamu. Na huu ni mfano Allah subhanahu wa ta'ala ameupigia, kama vile mmea namna unavyostawi, ukistawi unakuwa unapendeza kwa wakulima, ndio vile vile yani unakuwa unawapendezesha ule mmea wakulima, ndio vile vile zile sifa zao masahaba zinawapendezesha wale Waislamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameupigia mfano huu akasema liyaghidha bihimul kuffar, ili apate kuwatia chuki kupitia wao makafiri. Qala Abu Urwa Az-Zubairi rahimahullah, amesema Abu Urwa Az-Zubairi rahimahullah, kunna inda Malik rahimahullah, tulikuwa mbele ya Imamu Malik ibn Anas al-Asbahi rahimahullah, fadhakaru rajulan, wakamtaja mtu yantakisu ashaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, mtu huyo akawa anawatia dosari, yani mtu huyo aliyetajwa mbele ya Imamu Malik rahimahullah alikuwa akiwatia dosari masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, yantakisu ashaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Faqara Malik hadhihi al-aya, al-Imam Malik rahimahullah akaisoma aya hii. Al-Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi akaisoma aya hii, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'un 'ala al-kuffar, hatta balagha, mpaka alipofika al-Imam Malik rahimahullah katika kipande kinachosema yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar, huwapendezesha wale wakulima. Na huu ni mfano uliopigwa kwa lengo la kuwatia chuki kupitia wao makafiri, yani Allah anawatia chuki makafiri kupitia masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Alipofika katika kipande hicho al-Imam Malik rahimahullah, faqala Malik, anasema Abu Urwa Az-Zubairi rahimahullah, al-Imam Malik rahimahullah akasema, man asbaha min an-nas fi qalbihi ghaidun ala ahadin min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam faqad asabathu al-aya. Al-Imam Malik rahimahullah anasema, man asbaha min an-nas, yoyote atakayepambaukiwa katika watu, akapambaukiwa na asubuhi, fi qalbihi ghaidhun, katika moyo wake kukawa na chuki au fundo, ala ahadin min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, juu ya yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqad asabathu al-aya, basi mtu huyo aya hii imemsibu aya hiyo. Faqad asabathu al-aya, hiyo aya imemsibu. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala aliposema yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar, kwa maana Allah amewatia chuki makafiri Kwa hiyo al-Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi katika msimamo wake anawakufurisha wale ambao wenye kuwachukia masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, na yule ambaye atakayemchukia sahaba mmoja katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam faqad asabathu al-aya, anasema al-Imam Malik, aya hiyo itakuwa imemsibu. Imemsibu vipi? Kwa maana akimchukia sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam tayari ameshaingia kwenye ukafiri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kuwatia chuki kupitia masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam makafiri. Kwa maana yule ambaye atakayewachukia masahaba itamsibu aya hii, na yeye atakuwa ni kama wale makafiri ambao wenye kuwachukia masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Na athari hiyo ameitaja al-Imam Abu Nuaim al-Asbahani rahimahullah katika Al-Hilya. Kadhalika pia ameitaja Al-Maqdisi rahimahullah katika kitabu chake An-Nahyu an Sabb al-Ashab wama fihi min al-ithm wal-iqab. Al-Imam Al-Maqdisi ameitaja pia athari hiyo ya al-Imam Malik. Kadhalika al-Imam Al-Khallal pia ameitaja athari hiyo katika As-Sunnah, ameitaja athari hiyo katika kitabu chake As-Sunnah. Kadhalika pia athari hiyo imetajwa katika Manaqib Malik rahimahullah lizawawi, ameitaja al-Imam Az-Zawawi katika Manaqib Malik. Wa Sharh ash-Shafa lilqari, kadhalika pia athari hiyo imetajwa katika Sharh ash-Shafa lilimam al-Qari, ameitaja vile vile athari hiyo. Pia vile vile katika fadla za masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam na sifa zao ambazo zimetajwa ndani ya Qur'an, katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama lakum alla tunfiqu fi sabilillah walillahi mirathu as-samawati wal ard la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'di wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Katika aya nambari 10 ya suratu Al-Hadid, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama lakum, na mna nini nyinyi, alla tunfiqu fi sabilillah, kwa nini hamtoi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Walillahi mirathu samawati wal ard, na Allah yeye ndiyo mmiliki wa mirathi ya mbingu na ardhi, kwa maana vyote vilivyomo mbinguni na ardhini yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mmiliki. Akasema la yastawi minkum, hawalingani miongoni mwenu, kwa maana hawawi sawasawa miongoni mwenu, man anfaqa min qabli al-fath wa qatal, yule ambaye ametoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya fathu Makkah wa qatal, na akapigana kabla ya fathu Makkah. La yastawi minkum, hawalingani miongoni mwenu, man anfaqa min qabli al-fath, yule ambaye ametoa mali yake katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kufunguliwa Makka, wa qatal, na akapigana kabla ya kufunguliwa Makka. Kwa maana hata masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam wenyewe kwa wenyewe wanatofautiana fadla, yani wao kwa wao wanatofautiana fadla, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaja katika aya hii. Maana yake hawalingani wale ambao wametoa mali zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya fathu Makka na wakapigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya fathu Makka. Allah anasema ulaika a'zamu darajatan, hao waliotoa mali zao kabla ya fathu Makka na waliopigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala qabla al-fath, a'zamu darajatan, ni wenye daraja za juu kabisa, min alladhina anfaqu min ba'di wa qatalu, kuliko wale ambao waliotoa mali zao baada ya kufunguliwa Makka na wakapigana baada ya kufunguliwa Makka. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na wote hao Allah amewaandalia mazuri, kwa maana amewaandalia pepo. Walmuradu bilhusna aljanna. Wa kullan, na wote hao, wa'ada Allahu alhusna, Allah amewaandalia pepo. Allah amewaandalia pepo au Allah amewaahidi pepo. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah ni mwenye habari kwa yale yote ambayo mnayatenda. Aya nambari 10 ya suratu Al-Hadid. Pia vile vile katika aya zilizokuja kueleza kuhusiana na fadla za masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam ni aya nambari 18 ya suratul Fath. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa asabahum fathan qariba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, laqad radiyallahu 'anil mu'minin, wa hakika aliwaridhia Allah subhanahu wa ta'ala waumini. Na muradi wa waumini hapa wanakusudia masahaba, wanakusudiwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, pale walipokupa kiapo cha utii wakiwa wapo chini ya mti. Ametaja al-Imam At-Tabari rahimahullah katika tafsiri yake katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, pindi walipokupa kiapo cha utii chini ya mti. Yani anakusudia bai'ata ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ile bai'a kwa maana kiapo cha utii cha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiapo cha utii cha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa Rasulullah bil Hudaybiyah, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika sehemu ya Hudaybiyah wakati wanampa kiapo hicho. Mtume alikuwa katika sehemu ya Hudaybiyah hina bay'u ala munajazati Quraish al-harb, pale walipompa bai'a Mtume alayhi salatu wassalam juu ya kupigana vita na Makuraish, juu ya kupigana vita na Makuraish, kwa maana walikuwa tayari kupigana vita na Makuraish, lakini baadaye ilipatikana sulhu. Wa ala alla yafirru, na wakampa bai'a Mtume alayhi salatu wassalam kwamba wasikimbie, ikiwa kama patatokezea watu kupigana basi wasikimbie. Wala yuwalluhum ad-dubra, wala yuwalluhum ad-dubra, wala wasiwageuzie migongo, yani makafiri wakawakimbia pale ambapo kama itatokezea watu kupigana. Anasema al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah, tahta ash-shajara, na hiyo bai'a ilikuwa chini ya mti. Wakanat bai'atuhum iyyah, na ilikuwa bai'a yao ya kumbai'i Mtume alayhi salatu wassalam hunalik, katika hiyo sehemu ya al-Hudaybiyah, katika sehemu ya al-Hudaybiyah, fima dhukira, katika yale ambayo yametajwa kwenye tarikh. Anasema al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, tahta ash-shajara, ilifanyika chini ya mti. Wakana sababu hadhihi al-bai'a, na ilikuwa sababu ya bai'a hii, yani masahaba kula kiapo cha utii kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ilikuwa sababu ya bai'a hii Ma qil, katika yale ambayo yamesemwa, inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana arsala Uthman ibn Affan radiyallahu anhu birisalatihi ila al-mala'i min Quraish, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amemtuma Uthman ibn Affan radiyallahu anhu birisalatihi, akiwa na barua yake, ila almalai min Quraish, kwenda kwa wale viongozi wa juu wa Quraish. Kwa maana barua yake Mtume alayhi salatu wassalam alimpa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu aipeleke kwa wale wakubwa wa Quraish. Faabta Uthman alayhi ba'd al-ibta, Uthman akachelewesha baadhi ya yale ambayo ameyachelewesha. Fadhanna annahu qad qutil, akadhania Mtume alayhi salatu wassalam kwamba Uthman ameuawa. Fadaa ashabahu ila tajdid al-bay'a, akawaita masahaba zake ila tajdid al-bay'a ala harbihim, kwa maana akawaita wale masahaba zake waende wakafanye bai'a nyingine, wakale kiapo chingine kipya, ala harbihim, juu ya kupambana na Makureishi, ala ma wusifat, kwa yale ambayo yametajwa kwenye ile sifa ya mwanzo kwamba wambai Mtume alayhi salatu wassalam kwamba watapambana na Makureishi na wala hawatakimbia na wala hawatawageuzia mgongo. Fabayauhu ala dhalik, wakampa bai'a, kiapo cha utii Mtume alayhi salatu wassalam juu ya hayo. Wa hadhihi albay'a allati tusamma bai'atu ridwan, na bai'a hii ndiyo bai'a ambayo iliitwa kuwa bai'atu ridwan. Hii ndiyo iliitwa kuwa bai'atu ar-ridwan. Wa kana alladhina bay'uhu hadhihi albay'a, anasema al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah, na walikuwa wale ambao wamempa bai'a Mtume alayhi salatu wassalam katika bai'a hii, katika kiapo hichi cha utii, fima dhukir, katika yale ambayo yametajwa, fi qawli ba'dihim, katika kauli ya baadhi yao, yani baadhi al-mufassirin, 1400, walikuwa ni watu 1400. Wa fi qawli ba'dihim, na katika kauli ya baadhi yao, yani baadhi al-mu'arrikhin wal-mufassirin, 1500, wengine wakasema walikuwa ni watu 1500. Wa fi qawli ba'dihim 1300, na baadhi ya kauli zao, yani kauli za al-mu'arrikhin kwamba ni watu 1300. Ala kulli hal, walimpa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam bai'a wakiwa tahta shajara, na bai'a hiyo ilijulikana kama bai'atu ridwan. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, laqad radiyallahu 'anil mu'minin, wa hakika amewaridhia Allah subhanahu wa ta'ala waumini, idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, pale walipokupa kiapo cha utii chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim, basi Allah subhanahu wa ta'ala akayafahamu yale ambayo yapo katika nyoyo zao, yani akayajua Allah subhanahu wa ta'ala yale yaliyo katika nyoyo zao, yani nyoyo za masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Na Allah anazijua nyoyo zao kabla ya hapo, lakini ameyazungumza hayo Allah subhanahu wa ta'ala kutilia mkazo, kwa maana fa'alima ma fi qulubihim, akayajua yale ambayo yamo katika nyoyo zao, min sidqi niyya, kutokana na ukweli wa nia zao, walwafa bima yubayi'unaka alayhi, kadhalika na kutekeleza yale ambayo wamekupa bai'a juu yake Muhammad, wasabru ma'ak, kadhalika na kuwa na subra pamoja nawe. Hayo yote Allah subhanahu wa ta'ala ameyafahamu katika nyoyo za masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. So fa'alima ma fi qulubihim, Allah akayajua yale ambayo yamo ndani ya nyoyo zao. Fa anzala as-sakinata alayhim, akateremsha utulivu juu yao. Fa anzala as-sakinata alayhim ay al-itma'ina at-ma'nina, Allah akateremsha utulivu wa thabat na kuthibiti katika nyoyo zao, kwa maana akateremsha juu yao utulivu, kwa maana at-tumanina wathabat. Wa athabahum fathan qariba, na Allah subhanahu wa ta'ala akawalipa ufunguzi uliokuwa karibu. Fathan qariba, wanasema wengi katika wafasirina kwamba fathan qariba ni fathu Khaybar. Fathu Khaybar ilikuwa ni kufungua mji wa Khaybar, kwa maana masahaba walikuwa na hamu na kupambana na Makureishi na lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawapa fathu iliyokuwa karibu ambayo ni fathu Khaybar, kufungua mji wa Khaybar, sehemu ambayo walikuwa wakikaa Mayahudi. Na wanasema hii fathu Khaybar imetokezea mara tu baada ya kupatikana sulhu ya Hudaybiyah kwa kipindi cha miaka kwa kipindi cha siku 20. Baada ya siku 20 Allah subhanahu wa ta'ala akawalipa masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam kwa kule kumpa bai'a Mtume alayhi salatu wasalam tahta shajara, wa athabahum fathan qariba, na Allah akawalipa fathu iliyokuwa karibu, wakaufungua mji wa Khaybar. Khaybar ilikuwa ni sehemu ambayo imekaliwa na Mayahudi ambao waliweka mkataba na Waislamu kwamba wataishi kwa amani, lakini wakavunja mkataba ule na wakawa wanashirikiana na maadui wa Uislamu wakiwemo Makureishi na kuwasaidia dhidi ya kuwapiga Waislamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawalipa masahaba kwa kupata fathu ya kufungua mji wa Khaybar. Na ndio ile siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulun yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, kesho nitampa bendera mtu ambaye anampenda Allah na mtume wake, na Allah na mtume wake wanampenda yeye. Na ulipopambazuka siku ya pili alipewa bendera ile Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na ilikuwa ni siku ya kwenda kuufungua mji wa Khaybar na kuwatoa Mayahudi, na mji ule ukawa uko chini ya Uislamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawalipa jambo hilo la fathu, kufungua mji wa Khaybar. Wa min as-sunna, na dalili zilizokuja katika sunna juu ya kutaja fadla za masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, fadla ambazo zinatupelekea sisi kuwapenda masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, ni hadithi Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, fawalladhi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla Uhud dhahaban ma adraka mudda ahadihim wala nasifa. Wal hadith rawahu Muslim. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ambayo amesimulia Abi Huraira, Mtume alayhi salatu wasalam anasema la tasubbu ashabi, msiwatusi masahaba zangu. La tasubbu ashabi, msiwatusi masahaba zangu, kwa maana msiwatukane masahaba zangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, naapa na yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, kwa maana naapa na Allah subhanahu wa ta'ala. Law anna ahadakum, law kwamba mmoja wenu, anfaqa mithla Uhud dhahaban, Atatoa dhahabu mfano wa mlima Uhud. Atatoa dhahabu, kwa maana atatoa sadaqa ya dhahabu mfano wa mlima Uhud. Ma adraka mudda ahadihim wala nasifa, hatoweza kukifikia kibaba cha mmoja wao, yani kibaba alichokitoa sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, hatoweza kukifikia kibaba cha mmoja wao, wala nasifa, wala nusu yake. Yani wewe kama utatoa sadaqa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, utajitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala mfano wa mlima Uhud, mfano wa mlima wa Uhud ukawa ni dhahabu tupu, basi hutoweza kukifikia kibaba kimoja, kibaba kimoja alichokitoa sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, hutoweza kukifikia kibaba kimoja alichokitoa sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, wala nusu yake. Yani ikiwa kuna sahaba alitoa nusu ya kibaba, wewe utoe mfano wa mlima Uhud ambao ni dhahabu tupu, ukaitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hutoweza kumfikia sahaba kutokana na fadla zao walizokuwa nazo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Warawa al-Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri, na warawahu al-Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri, na hadithi hiyo pia amepokea al-Imam al-Bukhari, lakini kutokana na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Wa hadith Ibn Mas'ud fi as-sahihayn أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Na hadithi ya Ibn Mas'ud radha Allah juu yake ambayo imekuja katika Bukhari na Muslim kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amesema, khairun nasi qarni, watu bora ni karne yangu mimi. Khairun nasi qarni, watu bora ni karne yangu mimi. Thumma alladhina yalunahum, kisha ile karne ambayo inayowafuata wao. Thumma alladhina yalunahum, kisha ile ambayo inayowafuata wao. Kwa maana ni karne ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha karne ya at-tabi'un, kisha karne ya atba'u at-tabi'in. Hizi ni katika karne bora. Kwa karne ya kwanza ni karne ya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kadhalika hadithu Anas عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Kadhalika hadithi ya Anas kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, kwa maana hatakuwa na ile kamalul iman, hatakuwa na ukamilifu wa iman, hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsihi, yale ambayo anayapendelea kwenye nafsi yake. Wanasema ahlul ilm, wa hadha fi ahadi almuslimin, hili ni kwa muislamu mmoja mmoja, yani muislamu mmoja hatakuwa na ukamilifu wa iman mpaka ampendelee ndugu yake muislamu yale ambayo anayapendelea katika nafsi yake. Hadha fi ahadi almuslimin, katika muislamu mmoja mmoja. Fa kaifa bisahaba, vipi kwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Wa dalilu hubbi sahaba, na dalili ya kuwapenda masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, ili mtu ionekane kwake yeye kuna dalili ya kuwapenda masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, sababu tumesema hubu sahaba, jambo la kuwapenda masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam aqidatun min aqaid ahli sunnati wal jamaa, jambo hilo ni itikadi katika itikadi za ahli sunna wal jamaa, au ni usul min usuli ahli sunna, min aslun min usuli ahli sunnati wal jamaa, ni msingi katika misingi ya ahli sunna wal jamaa. Sasa ili ionekane dalili kwa mtu kwamba huyu anawapenda masahaba, kuna Mambo ambayo wameyataja ahlul ilm, yakionekana mambo hayo kwa mtu, basi atahesabika mtu huyo kweli anawapenda masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa katika dalili ya hubu sahaba, dalili zenye kuonesha mapenzi ya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam kwa mtu, jambo la kwanza ni at-taradhi anhum, at-taradhi anhum, kuwaridhia masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. At-taradhi anhum, kuwaridhia masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, kwa maana mtu akiwataja akawa anawaombea radhi, kwamba akisema radhiallahu anhu. At-taradhi anhu ni kuwatakia radhi masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, yani kuwatakia radhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa mtu anamtaja sahaba kisha akawa anamtakia radhi yule sahaba, hadha dalilu ala hubbi sahaba, hii ni dalili ya kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni ittiba'u sabilihim, ittiba'u sabilihim, kufuata njia yao. Ittiba'u sabilihim, kufuata njia yao. Ikiwa mtu anafata njia ambayo wamepita masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha dalilu ala mahabbati ashabi nabii alayhi salatu wassalam. Hii ni dalili juu ya mapenzi ya kuwapenda masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Jambo jingine katika dalilu hubbi sahaba, katika dalili za kuwapenda masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, nashru fadailihim, nashru fadailihim, kueneza zile fadla zao, kueneza zile fadla zao. Hii pia ni dalili yenye kuonyesha dalilu hubbi as-sahaba radiyallahu anhum. Kadhalika vile vile katika dalili za hubu sahaba, dalilu hubbi sahaba ni salamatul qulub alayhi, salamatul qulub alayhi, kusalimika zile nyoyo juu yao, yani nyoyo za watu zikawa zimesalimika kwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, akawa hakutikani mtu kuwa ni mwenye kumsema vibaya yoyote katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, au kumtukana yoyote katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, au kumvunjia heshima yake yoyote katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo mambo haya ambayo tumeyataja ni dalilu hubbi sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, at-taradhi anhum wattiba'u sabilihim wa nashru fadailihim wa salamatu alqulubi alayhim. Hizi ni katika dalil hubbi sahabati radiyallahu anhum. Na Allah subhanahu wa ta'ala baada an dhakara almuhajirin wal ansar, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwataja wale muhajirina na ansar ambao ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao waliokuja baada yao, kwa maana waliokuja baada ya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, kuanzia zile qurun almufaddala, kuanzia karne bora, kwa maana za at-tabi'un wa atba'u at-tabi'in ila yaumina hadha, kuanzia zama zile mpaka hii leo. Walladhina ja'u min ba'dihim, wote wanaingia katika aya hii, na wale ambao waliokuja baada yao, yani waliokuja baada ya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Yaqulun, huwa wanasema, rabbana ighfir lana, ewe Allah tusamehe sisi, yani tusamehe sisi, kwa maana tufutie sisi madhambi yetu, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na uwafutie madhambi yao wale ndugu zetu ambao wametutangulia sisi katika imani, wale ndugu zetu ambao waliotutangulia sisi katika imani. Dua hii ni dua ya watu wema, ni dua ya watu wema. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala taj'al fi qulubina ghillan, wala usitujalie sisi katika nyoyo zetu kuwa na fundo, Wala taj'al fi qulubina ghillan, usitujalie katika nyoyo zetu kuwa na fundo au chuki, lilladhina amanu, kwa wale ambao walioamini, kwa wale ambao walioamini. Rabbana innaka raufur rahim, e Mola wetu mlezi, hakika yako wewe ni mpole na mwenye huruma. Kwa hii ni dua ambayo watu wema huwa wanaiomba kuwaombea wale ndugu zao ambao waliotangulia kabla yao na waliotangulia kabla yetu. Ashabu nabii alayhi salatu wassalam yadkhuluna dukhulan awwaliyan, masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam ndio ambao wanaingia mwanzoni kabisa kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo kwa masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam tunatakiwa sisi tuwaombee maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na wale wote ambao waliotangulia kabla yetu, na ndio katika mwenendo wa Ahlus Sunna wal Jamaa watakia radhi masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam, kadhalika pia kuwaombea maghfira na rahma wale ambao waliotangulia katika waumini. Qala rahimahullah, hubbu sahabati kullihim li madhhabun. Al-Musannif rahimahullah anasema kuwapenda masahaba kullihim, masahaba wote. Wa hadha ta'kidun, na hii amezungumza al-Musannif rahimahullah kwa lengo la kutilia mkazo aliposema kullihim, kwa maana wote. Hadha ta'kid, huku ni kutia mkazo. Fa huwa yuhibbu as-sahabata kullahum biduni istithna'i, kwa maana al-musannif au an-nadhim rahimahullah, fa huwa yuhibbu as-sahaba, yeye anawapenda masahaba mtume sallallahu alaihi wasallam kullahum, masahaba wote, biduni istithna'i, pasi na kumvua yoyote katika masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuwapenda masahaba mtume sallallahu alaihi wasallam wote biduni istithna'i, pasi na kumvua yoyote. Wa huwa yaruddu bihadha ta'ifatayn, naye an-Nadhim rahimahullah anawarudi kwa kauli hii makundi mawili. Kuna makundi mawili anakusudia kuyarudi kwa kusema kauli hii, hubbu sahabati kullihim li madhhabu, kuwapenda masahaba wote, hayo ni madhhabu yangu, kwa maana ndiyo itikadi yangu. Kwa hiyo kusema ile kuwapenda masahaba wote, hapa anakusudia kuyaradi makundi mawili kwa kauli hii. Alula, kundi la kwanza, arrawafid, mashia. Kundi la kwanza ni mashia, alladhina yakhussuna hubbahum wa muwalatihim liafrad la yatajawazun adad al-asabi'. Mashia ambao yakhussuna hubbahum, wanahusisha mapenzi yao, wa muwalatihim, na wanahusisha mapenzi yao liafrad, kwa masahaba wachache tu, la yatajawazuna adad al-asabi', hawazidi hata kwa idadi ya vidole, hawazidi hata kwa idadi ya vidole. Katika baadhi ya riwaya zao zimekuja katika riwaya za Kishia kwamba walirtadi baada ya kufa Mtume alayhi salatu wassalam watu wote isipokuwa watu watatu, isipokuwa watu watatu. Wanamtaja Salman al-Farisi, Salman al-Farisi, wanamtaja na mwingine nani, Al-Miqdad, na wanamtaja nani mwingine, Salman al-Farisi, Al-Miqdad na nani nakumbuka, lakini wanawataja masahaba hawazidi idadi hiyo.
Kwa wanasema baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wote waliritadi isipokuwa watu watatu. Kwa hiyo hawa mashia wakawataja hawa watu watatu, kadhalika wakawavua wale ahlu bait rasulillah, wakawavua watu wa nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam na hawa watatu ambao waliwataja. Kwa al-musannif rahimahullahu ta'ala aliposema hubbu sahabati kullihim li madhhabun, kuwapenda masahaba wote, kwamba hiyo ndiyo itikadi yangu, kwa maana anakusudia kuwarudi mashia ambao mapenzi yao wameyahusisha kwa wachache miongoni mwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam ambao hawazidi hata kwa idadi ya vidole. Adhana. Naam. Kwa hiyo kundi la kwanza lilikuwa analikusudia kuliradi katika kauli hii aliposema hubbu sahabati kullihim li madhhabun, alikuwa anakusudia ar-rawafid, mashia, ambao tumesema mapenzi yao wanayahusisha li afrad min as-sahaba, kwa wachache miongoni mwa masahaba, la yatajawazun adad al-asabi', hawazidi hawapituki idadi ya vidole. Katika baadhi ya riwaya zao wanawataja Salman al-Farisi, kadhalika al-Miqdad wa Bilal ibn Rabah. Kwa maana wanamtaja Bilal, wanamtaja Salman al-Farisi na al-Miqdad. Hawa ndio katika masahaba ambao mashia wanawakubali, na ndio maana unakuta maskuli yao sio wanaandika Bilal, sio Bilal Islamic Seminary, kwa sababu wanamkubali sahaba huyu Bilal. Kwa wanasema katika wote walioritadi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alibakia Salman al-Farisi na Bilal, kadhalika na Miqdad. Kwa hiyo al-musannif rahimahullah alikuwa anakusudia kuliradi kundi hili la kwanza ambalo ni ar-Rawafid, ambao ni Mashia. Athania an-Nawasib, kundi la pili ni an-Nawasib alladhina yunsibuna al-adaa wal-bughdha li ahli bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ambao wanadhihirisha uadui na chuki kwa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana lilipotokea kundi hili la ar-Rawafid ambalo lilikuwa likiwakufurisha masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba ambao wamewatoa kwenye kufuru, kwa maana hawakukufuru baada ya kufa Mtume alayhi salatu wasalam, hawazidi hata idadi ya vidole. Likatokea kundi jingine kupambana nalo ambalo nao vile vile wakakosea, kwa kuwa mashia walipokuwa wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yao wakayapeleka kwa ahlu baiti Rasulillah, wale watu wa nyumba ya Mtume alayhi salatu wassalam, ndio mapenzi yao yakawa yako kwa wao. Na wakimtaja wanamtaja Ali, wanamtaja Hasan, wanamtaja Hussein na wengine katika ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kama vile Fatima na wengine. Lakini kwa masahaba wengine huwa ni wenye kuwatukana. Kwa hiyo likatokea kundi nalo likawa limekuja dhidi ya Mashia, lakini wao wakawa wana watukana na kuwasema vibaya na kuwafanyia uadui na kuwachukia ahlu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ahlu sunna wal jamaa wao wakakaa katika kati baina makundi haya. Wa rahima Allahu al-Imam al-Qahtani idh yaqul, na Allah mrehemu al-Imam al-Qahtani aliposema, inna ar-rawafidha sharrun man wati'a al-haqa min kulli insin natiqin aw jani madahu an-nabiyya wa khawwanu ashabahu wa ramawhum bil-dhulmi wal-udwan habbu qarabatahu wa sabbu sahbahu jadlan 'inda Allahi muntaqidan فكأنما آل النبي وصحبه روح يضم جميعها جسدان. أنا سمع الإمام القحطاني رحمه الله، إن الروافض شر من وطئ الحق، hakika mashia ndio watu waovu mno katika watu ambao wenye kutembea ardhini.
Min kulli insin natiqin au jan, katika kila mwanadamu au jini mwenye kuzungumza. Mashia ni katika watu wabaya sana, watu waovu sana. Anasema al-Imam al-Qahtani rahimahullah, madahu nabiyya, wamemsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa nzuri nzuri. Wa khawanu ashaba, lakini wakawafanyia khiana masahaba zake. Waramauhum bidhulmi waludwan, na wakawarembea kwa maneno ya dhulma na uadui. Anasema rahimahullah, habbu qarabatahu wa sabbu sahbahu, wakawapenda watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wasabbu sahbahu, wakawatukana masahaba zake. Yani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawatukana, lakini qarabatu nabii sallallahu alaihi wasallam, wale watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wale wanawapenda. Uhabbu qarabatahu wasabbu sahbahu, wakawapenda watu wake wa karibu na wakawatukana masahaba zake. Anasema al-Imam al-Qahtani, jadlani inda Allah muntaqidan, hii ni mijadala miwili mbele ya Allah yenye kukinzana. Vipi unawapenda watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha unawatukana masahaba wa Mtume alayhi salatu wasallam? Kwa anasema hii ni mijadala miwili inda Allah muntaqidan, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kukinzana. Akasema fakaannama alu nabii wa sahbuhu, basi imekuwa kana kwamba watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake ruhun, ni roho moja, yadhumu jami'aha jasadan, ni yenye kukusanya viwiliwili vyote viwili. Kwa maana anasema fakaannama alu nabii wa sahbuhu ruhun, kana kwamba watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wote ni roho moja, ni roho moja ambayo yadhumu jami'aha jasadan, roho ambayo inakusanya viwiliwili vyote viwili. Kwa maana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote ni kitu kimoja. Kwa maana huwezi kuwatenga ukawapenda hawa na hawa ukawachukia. Kwa hawa wamekuwa kama roho moja, kwa maana roho moja iko katika viwiliwili, imekusanya viwiliwili vyote viwili. Kwa maana ukiwapenda masahaba basi wapende wote masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiwapenda ahlu baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam na ukawachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa bado hujawapa masahaba ile haki yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ahlu Nabii sallallahu alaihi wasallam wa sahbuhu, watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, wale wote ni roho moja. Kwa maana ukiondosha ukiwapenda kundi moja usiwapende kundi jingine, basi utakuwa umeondosha ile roho ya uhai. Lakini akaendelea Imam al-Qahtani rahimahullah ta'ala ila an qala, mpaka akasema wahfadh li ahli albayti wajiba haqqahum, na hifadhi kwa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ule wajibu wa haki yao. Hifadhi kwa watu wa nyumba, yani watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajiba haqqahum, ule wajibu wa haki zao. Wa'rif aliyan ayyuma urfan, na umfahamu Ali ukomo wa kumfahamu au vile ambavyo inavyotakikana kumfahamu. Akasema la tantakisuhu wala tazid fi qadrihi, usimdogoshe, kwa maana usimpunguzie ile haki yake Ali ibn Abi Talib, kwa maana usimseme vibaya wala usimtukane, wala tazid fi qadrihi, wala usimuongezee ile daraja yake ukamfikisha daraja iliyokuwa sio yake. Akasema fa alayhi tasla an-nara ta'ifatan, juu Ali ibn Abi Talib yataingia motoni makundi mawili. Akasema ihdahuma la taqtadihi khalifatan, kundi la kwanza haliridhii Ali ibn Abi Talib kwamba ni khalifa, na hawa ni an-nawasib, na hawa ni an-nawasib. Wa tanassuhu al-ukhra ilaha thani, na kundi la pili likamfikisha Ali kumfanya kuwa ni Mola wa pili baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hawa ni arrawafid na hawa ni mashia. Ama ahli sunna wal jamaa wao wako kati na kati, wasatia. Ahli sunna wal jamaa wao wako kati na kati, fahum fi bab as-sahaba wal qaraba wasatun baina ar-rawafid wan nawasib. Katika jambo la kuwapenda watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, ahli sunna wal jamaa wapo kati na kati, hawapo katika upande wa mashia ambao wao wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanawapenda watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahli sunna wal jamaa wanawapenda watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia hawapo upande wa nawasib ambao wao wanadhihirisha uadui kwa watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwasema vibaya watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanawapenda masahaba. Ahlu sunna wal jamaa wapo kati na kati, hawapo upande wa mashia ambao wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawapo upande wa nawasib ambao wanadhihirisha uadui kwa watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu hubbu sahabati kullihim li madhhabu, kuwapenda masahaba wote hayo ni madhhabu yangu. Almuradu bil madhhab huna alaqida, muradi wa madhhab katika kauli yake hii al-musannif rahimahullah anakusudia itikadi kwamba hubu sahabati kullihim li madhhabu, kuwapenda masahaba wote kwangu mimi hayo ndiyo madhhabi yangu, kwa maana hiyo ndiyo itikadi yangu ambayo ninaitakidi. Waleo naqifu huna, na leo tutasimama hapa. Wafaqa Allahu aljamii lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.